Nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza ligi salama na tumeweza kuwa mabingwa. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini kubwa ni wapongeze wachezaji wangu kuanzia mwanzo wa ligi kwenye changamoto zote tulizozipitia, lakini hawakukata tamaa na kuhakikisha leo tunakuwa mabingwa wa ligi hii.
Coach, mara ya pili unachukua ubingwa katikati ya Simba Queens na Yanga Princess. Nini siri ya mafanikio ya JKT msimu huu na msimu uliopita?
Kikubwa ni nidhamu. Unajua, unapokuwa na nidhamu na timu bora, siku zote kila kitu kinakuwa na mafanikio. Kwa maana ya watu ambao niko nao wana respect hiki ninachokifanya, kwa hiyo mwisho wa siku inapelekea kuwa mimi kupata nafasi hiyo. Lakini kikubwa na wachezaji pia kujitoa, ukiondoa nidhamu, lakini pia wanajitoa sana kuanzia mazoezini hadi kwenye mechi, na hiyo kinapelekea sisi kuwa mabingwa, na pia hata uongozi wetu kuanzia technical staff na uongozi wa ngazi za juu wapo bega kwa bega na timu kuhakikisha kwenye kila jambo letu linafanikiwa.
Sawa. Championship ushindi mabingwa, maanake mnakwenda kimataifa sasa. Nini kimekuja kichwani kwako baada ya kuona tu mnachukua ubingwa JKT Queens?
Kikubwa ni cha kwanza ni wapate kwanza kupumzika, lakini pia tuanze kuandaa maandalizi mengine kuelekea kwenye mashindano ya CECAFA. Hayo ndio ya msingi, lakini kikubwa maandalizi mazuri kinapelekea kila kitu kufanya vizuri.
Kocha, baada ya kupoteza mchezo wenu na mpinzani wenu mkuu, unamaanisha Simba Queens, ni kama vile watu walishaona tayari anachukua Simba.
Yeah.
Natamani kufahamu namna gani ambavyo mmeweza kuwarudisha watoto mchezoni na kuaminisha kwamba hii inawezekana, na hatimaye leo mmeweza kuwa mabingwa.
Huu ni mpira. Mpira siku zote una mambo matatu, kuna kufungwa, kudraw na kushinda. Baada ya kupoteza ule mchezo na Simba, tulirudi tena kambini kwetu, tukaja tukakaa nao kikao wachezaji wetu, tukawaambia huu ni mpira, kama leo sisi tunapoteza na yeye anaweza akapoteza kwenye mechi yoyote. Kwa hiyo kikubwa sisi tushinde, tuendelee kushinda mechi zetu na tuwaachie wao wafanye kazi yao. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tunaendelea kushinda mechi zetu, na kwa bahati nzuri wao wakaja wakasuluhu na Mashujaa, wakaturahisishia sisi kwenye njia nyingine kuelekea katika kinyang'anyiro cha ubingwa. Kwa hiyo yote kwa yote kwenye mpira kila kitu kinawezekana na kila kitu kinatokea.
Hongereni sana.
Hongera sana coach.
Haya, asante.
Naona furaha zimetaradadi, mna enjoy kwa kile ambacho mmepambana nacho kwa msimu mzima. Changamoto zilikuwaje?
Changamoto zipo nyingi tu, ila tunashukuru Mungu ilikuwa upande wetu jamani, kwa sababu tulikuwa tunasubiria ile mechi ya Mashujaa na Simba. Simba alivyo draw tu basi tukaona ubingwa kwetu mweupe.
Kwenye game mliokuwa mnasubiri kwa ni Mashujaa. Kitu gani kiliwaaminisha kwamba Simba anaweza akapoteza kwa Mashujaa?
Hamna, sio kama kitu kimenani, yani ni wao Mashujaa jinsi walivyo. Kwa hiyo walisema watapambana, wamepambana kweli, wamepata pointi moja.
Kwa baada ya pale nyinyi mkaona tayari
Tayari ubingwa tunao mkononi.
Minja, kushinda ubingwa manake mtawakilisha nchi kimataifa. Mwaka msimu uliopita haikuwa nzuri sana JKT kimataifa. Msimu huu umepata nafasi hiyo hiyo. Tutegemee nini uwakilishi wenu kimataifa?
Msimu huu jamani tutaenda mbali sana kwa JKT Queens yani. Tutaenda CECAFA, tutachukua, tutaenda kafu, tutafika hadi nusu finali. Shukrani.
Haya,
Morali ipo nyingi sana. Shukrani sana.